J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Yes, kama kawaida tuko hapa tunapiga story kwenye kibustani chetu town hapa. Mara nyingi umekuwa ukinitazama nikiwa na Dosa. Yeye ni shabiki wa Young Africans lakini pia ni mdau wa soka. Kwenye ukweli huwa anaongea ukweli bwana Dosa. Tupo hapa tunazungumzia mchezo ambao unachezwa siku ya kesho, Yanga versus VITAL'O ya Burundi, lakini pia tutazungumzia kuelekea ligi kuu Tanzania bara tayari imeshaanza. Kuna mchezo ambao leo umepigwa Pamba dhidi ya Tanzania Prisons. Bwana Dosa, mambo vipi?
Aisee, safi kwema.
Shwari kabisa.
Mungu anasaidia kabisa. Leta habari.
Habari shwari kabisa bwana. Tunaona timu yako, chama lako Young Africans, mchezo wao wa kwanza kabisa msimu huu wanaanza moja kwa moja kwenye CAF Champions League kabla hata ya michezo ya ligi kuu Tanzania bara. Kesho wanatupa karata yao ya kwanza, mchezo wa awali kabisa preliminary dhidi ya VITAL'O kutokea pale Burundi katika uwanja wa Azam Complex, uwanja ambao kwao VITAL'O kikanuni wako nyumbani. Wategemea kwako utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Lakini tunakwenda kucheza mchezo mkubwa, mchezo mzuri, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo ambao unapelekea kabisa kipekee mabingwa wa nchi ndio wanakwenda kucheza mashindano kama haya. Wale wengine wenzetu na mimi watacheza mashindano mengine, lakini ligi ya mabingwa wanacheza mabingwa wa nchi. Yanga dhidi ya VITAL'O wa Burundi, sio mchezo wa kubeza sana, sio mchezo mdogo sana. Naamini mtu mwenye kucheza karata yake vizuri anakwenda kucheza mchezo huu, anakwenda kushinda mchezo huu. Binafsi karata yangu nawapa Yanga kwa namna moja ama nyingine, moja kwa namna ya kikosi changu kilivyokuwa bora, lakini namna kwa standard walioiweka kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika hususan katika miaka hii ya karibuni. Moja kwa moja nawapa Yanga anakwenda kushinda huu mchezo.
Tunasikia afisa habari wao wanatamba sana, anasema kama akifungwa na Yanga yeye bwana atajiuzuru. Yaani kwamba kwenye masuala ya football pale VITAL'O hatojihusisha. Unadhani nini ambacho wao wanakiona kwa mechi hii? Labda wanatarajia kupata ushindi, matumaini makubwa ameyabeba kwamba anaweza kumng'oa Young Africans ambaye naye anahitaji kufika hatua za mbali zaidi tofauti na msimu uliokwisha. Alishia hatua robo finali, hivi sasa anahitaji kufikia ile hatua na kuizidi zaidi.
Mdomo ni nyumba maneno, Waswahili wanaweza wakasema hivyo. Tumemsikia afisa habari wa VITAL'O ya Burundi amezungumza maneno mengi, lakini kubwa zaidi ambalo imetushtua sisi kama wananchi ni kwamba lazima atahakikisha wanaifunga Yanga, na yeye asipowafunga Yanga atakwenda kujiuzulu. Ndio tunasubiri siku na saa, tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atupe umri na afya njema tuende kushuhudia hiyo siku. Lakini wana Burundi wanapaswa kuelewa wanakwenda kucheza na timu bora kwenye bara la Afrika. Inawezekana afisa habari wa VITAL'O amezungumza kwa utashi. Kuna mambo mengine anahitaji utashi, sio uhalisia. Nyinyi waandishi mnaujua uhalisia wa Yanga ulivyo. Nyinyi waandishi mnaujua ubora wa Yanga ulivyo hivi sasa. Hata angelikuwa anasema afisa habari wa Al Ahly kwamba anakuja kututoa, nyote mngeshangaa. Lakini kwa kuwa mdomo ni nyumba maneno, tumeyachukua, tumeyapokea. Sisi kama wananchi tutatoa majibu siku ya kesho. Tuambie tu mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, huu ndo mchezo wa kwanza ambao tunakwenda kuianza kampeni yetu ya kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kesho ndo tunaanza kampeni yetu ya kwanza kwenda kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Tumejipanga, tumedhamiria, na naamini kwa namna kikosi chetu kilivyo, kwa ubora wa kikosi chetu tulivyo, tunakwenda kucheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu.
Sasa una imani kwamba Young Africans hii inaweza ikachukua ubingwa au kucheza finali? Ndio unavyoiona?
Naamini hivyo. Moja, tuna technical staff bora, lakini pia tuna wachezaji wenye classic hali ya juu sana. Leo unaona kikosi chetu kina Clatous Chota Chama, unamuona Pacome Zouzoua, unamuona Stephane Aziz Ki, wapo nani kwenye wizara ya ulinzi kule kina Baka, kina Jobu, kina Boka wale, kina Yao Kouassi, lakini golini unamuona Djigui Diarra, goalkeeper bora barani Afrika. Katikati ya timu yupo Khalid Aucho na ni Mudathiri. Haya, unaona ni timu ya namna gani? Unaona ni wachezaji walikuwa na viwango vya namna gani? Ndio maana mimi naweza nikasema kwa namna kikosi chetu kilivyo, kwa namna benchi letu la ufundi lilivyo, tunakwenda kucheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu.
Kuna watu wanaona itakuwa ni ndoto sana hata kuifikia rekodi yako ya msimu ulioisha kufika hatua ya robo finali, kwamba ufanye kazi.
Kama nilivyokuambia, mdomo ni nyumba maneno, waendelee kusema, lakini mwenye macho haambiwi tazama. Hakuna timu yoyote kwenye bara la Afrika msimu huu iliyosajili vizuri kama Yanga. Hakuna timu yoyote msimu huu kwenye bara la Afrika ambao tumesajili usajili uliokuwa na tija na ubora kuliko Yanga. Tumemleta Prince Dube. Prince Dube hatukumleta kwa ajili ya kucheza na Simba tu. Prince Dube hatukumleta kwa ajili ya kuja kuwafunga mashujaa na Simba. Tumemleta kwa ajili ya mechi kama hizi. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho tunaenda kuonyesha kampeni hii. Na tutautumia mchezo wa kesho moja kwa kushinda, lakini pili kupeleka kwa salamu kwenye bara zima la Afrika kwamba mabingwa watarajiwa wapo. Mabingwa watarajiwa tumejiandaa. Tuna kila ina sababu ya kuchukua ubingwa. Nyinyi waandishi waambizeni nani watazamaji wenu. Waambizeni wasikilizaji wenu hivi vipindi kwamba msimu huu Yanga wamejipanga. Msimu huu Yanga wamejipata. Na kuhakikishia ndugu yangu J&R Mtita, tunakwenda kucheza fainali ya ligi ya mabingwa msimu huu.
Kuna ile taswira ambayo inaonekana kwamba Yanga anaanzia hatua za awali, labda anaonekana kuwa ndo kama inamuonyesha yeye value yake ni mdogo.
Hata mwanafunzi ambaye yuko chuo kikuu hivi sasa alisoma shule ya awali. Hata unamuona mtu anaongoza nchi pia alisoma shule ya awali. Elimu ina misingi. Mpira una misingi, misingi yetu ndio hii. Tutatumia hatua hizi kujibrandi zaidi, tutatumia hatua hizi kwenda kuhakikisha hatua zinazofuata tunakuwa bora zaidi. Kwa hiyo nikwambie mwandishi, nenda kawaambie tena watazamaji wako. Sisi kama wana Yanga tumejipanga na tunaamini kwa namna kikosi chetu kilivyo tunakwenda kucheza fainali ligi ya mabingwa barani Afrika.
Mchezo wa kesho Dosa, kwa unavyoona Young Africans yuko katika dimba la Azam Complex. Rekodi msimu uliopita mechi za awali kama hivi alipata goli nyingi, takriban goli 7 katika mechi zote mbili Azam Complex. Japokuwa kikanuni Vital'O yeye ni uwanja wake wa nyumbani. Kwa siku ya kesho mnaweza kwenda, unaiona nafasi ya kwenda kurudia rekodi kutoka msimu uliokwisha kuirudia tena msimu huu, kwamba uwanja ambao umekupa goli nyingi kuanzia ligi kuu Tanzania bara, ligi ya mabingwa barani Afrika, kwamba kesho unaenda kuendeleza rekodi yako kupata goli nyingi pale.
Sisi kama Yanga, sisi unaona nchi, popote kwetu ni nyumbani. Mechi hata tungepeleka Zambia ingekuwa ni nyumbani kwetu. Mechi hata tungepeleka Wembley pale nchini Uingereza ingekuwa ni nyumbani kwetu. Mpira hauna unyumbani. Mpira inahitaji wachezaji waliokuwa na classic kama kina Pacome. Yaani mtu asikwambie mcheza kwao utunzwa, achana na hizo kauli. Sisi tumejipanga na tumejiimarisha. Popote tutapigana hivi vita. Na kesho tunaanza vita kwenye uwanja wa Chamazi tukiwa kama wageni, lakini nakwambia na nakuhakikishia tunakwenda kushinda ule mchezo zaidi ya goli 3. Hey.
Zengo limeanza, tumeona press conference Young Africans imegomea.
Ni mambo tu kawaida yanatokea kwenye football. Football inahitaji mizengo na nyinyi mnajua. Kwa mambo kama haya yakitokea isiwe sababu kubwa mkashtua watu. Isiwe sababu kubwa ya kutoa taharuki kwa wanajamii.
Imeanza kuvimba sasa kwa sababu hatua za awali kafu wafuatilii mmeanza kuvimba.
Nimekwambia hivi, hata mwanafunzi aliyokuwa yupo chuo kikuu alianza hatua hizi. Lakini kawaida ya binadamu wanapenda kuulizia matokeo mtu ambaye amemaliza darasa la 7. Kawaida wanapenda kuulizia matokeo mtu ambaye amemaliza kidato cha 4. Lakini msingi wa elimu unawekwa kwenye ngazi ya awali. Tutatumia mchezo wa kesho kupeleka salamu kwenye bara zima la Afrika. Ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia ligi kuu ya NBC. Ligi ambayo imetupa dhamana sisi kwenda kucheza mashindano ya ligi ya mabingwa. Ndugu zangu mwandishi, tumejipanga, tuko vizuri, tuko sawa sawa kwenda kucheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu.
Kuna mashabiki wa Yanga kwa wanatamba vijiweni, wanasema kwamba kama mlikuwa mjawahi kuona Chama, Pacome, Aziz Ki wanaanza katika mchezo mmoja, maana watu waliona katika mechi dhidi ya FC Augsburg hawajaona baada ya muda mrefu sana, wakiona Chama aidha anaanza dakika chache anatoka, aidha anaingia dakika chache mpira kwenda kuisha. Wanasema kesho ndio siku ambayo Gamondi anaweza kaenda kutesti mitambo kwa wachezaji wote watatu kuwachezesha katika dakika nyingi. Unadhani Miguel Gamondi huwa anaona nini zaidi mpaka hawa watu huwa mara nyingi, mara chache sana kuwachezesha kwa pamoja katika muda mrefu?
Kwanza nikwambie mashindano yote tuliocheza, mechi zote tulizocheza nyuma huwa tuzitumia kama pre-season. Ingao ile Toyota Cup na hiyo mingine tumetumia kama nini? Pre-season. Kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndio tunaanza kuonyesha rasmi uwezo wetu kwenye ligi kuu.
Ina maana mchezo wako na Simba ulikuwa ni pre-season.
Pre-season level yetu sio kucheza na Simba tu.
Azam umemfunga goli 4 ni pre-season.
Ndio maana nikakwambia pre-season. Tumecheza na Azam kwa ajili ya kipimo.
Tumecheza na Simba kwa ajili ya kupasha misuli kwa wachezaji wetu. Kikosi cha Simba sio kutupa sisi upinzani. Nyinyi mnajua. Kikosi cha Azam sio kwa sisi kushindana nao kwenye mashindano. Mabingwa wa nini? Bingwa nchini mmoja tu.
Unao kwenye ligi ya mabingwa.
Bingwa nchini mmoja. Kuna wakati binadamu anahitaji bahati ili kusurvive kwenye maisha yake. Kuna wakati binadamu anahitaji huruma ya Mwenyezi Mungu ili endelee kuishi. Lakini sisi tumefanya kazi kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia, mwenye asifanya kazi na asile. Tumefanya kazi, tumekula. Tumechukua ubingwa, tupo kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Hawa wengine wote kwenye mashindano mengine tuache. Sio wakati wake wa kuwazungumza. Ni mashindano makubwa, ni mashindano yenye hadhi, ni mashindano ambayo kila timu kwenye bara la Afrika inatamani kushiriki mashindano hayo. Na ndio maana unaona kuna timu haijashiriki mashindano hayo, hawana furaha. Ndio maana unaona kuna timu haijashiriki mashindano hayo, wanatamani kesho isifike. Lakini naamini, najua Watanzania wote wanapenda football. Tunawakaribisha sana kwenye dimba la Azam Complex. Kesho tunaanza kutoa ladha ya football inayopatikana kwenye nchi ya Tanzania.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.